Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuzungumzia mambo matatu ambayo ni mambo makubwa kabisa na ni janga katika umma huu. Mambo yenyewe ni mambo ya kusengenyana, kutoleana kashfa na kuitana majina mabaya. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, nini maana ya kusengenya? Rasul sallam anasema mnamjua msengenyaji? Masahaba akasema la. Msengenyaji ni yule ambaye humsema mwenzake kwa mabaya ama humsema mwenzake kwa yale ambayo mwenzake hayapendi. Na masahaba radhiallahu anhum wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kama yale ambayo yanasemwa ni kweli kuhusu yule mtu ambaye wanamsema? Akasema basi kama yule mtu hapendi, hakika ule ndio usengenyaji. Na pale ambapo wewe unasema kitu ambacho hakipo wala yule mtu ambaye unamsema hajawahi kukifanya kile kitu, basi ule unakuwa uzushi na ni kashfa. Subhanallah. Kuitana majina mabaya ni pale ambapo unampa mtu jina la utani na mtu hapendi jina lile, ama unampa mtu jina baya kwa maana, yani jina ambalo lina maana mbaya, unampachika mtu ambaye aliamini. Subhanallah, unampa jina ambalo ni baya. Na hasa ni dhambi pale ambapo unampachika mtu jina la utani na yule mtu halipendi jina lile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usengenyaji, kutoleana kashfa na kuitana majina mabaya, Allah ameyasema mambo haya katika Qur'an. Lakini subhanallah, nataka kuongelea tena kitu kimoja. Nini sababu ya watu kuitana majina mabaya? Sababu ya watu kuitana majina mabaya, ama sababu ya watu kusengenyana, ama sababu ya watu kutoleana kashfa, sababu kuu ni kudharauliana. Pale mtu ambapo anamdharau mwenzake, pale mtu ambaye anajiona yeye ni bora kuliko mwenzake. Sababu ya pili ni kumdhania ndugu yako ama rafiki yako. Dhana ni mbaya, ndugu zangu Waislamu. Hizi ni sababu kuu ambazo zinakufanya wewe usengenye, umuite mwenzako majina mabaya na umtolee kashfa, yaani kumdharau ama wewe kujiona ni bora, na pale ambapo unamdhania ndugu yako. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie nini Allah anasema katika Qur'an baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Allahu akbar. Enyi mlioamini, wanaume wasidharau wanaume wenzao, wala wanawake wasidharau wanawake wenzao, huenda wale ambao mnawadharau wakawa ni bora kuliko nyinyi. Wala msivunjane heshima na wala msiitane kwa majina ya kikejeli. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kuisha amini. Mtu kaamini na wewe umeita jina baya, ni uovu. Na Allah anasema waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun, na wale ambao wasiotubu dhambi hii hao ndio wenye kudhulumu. Ndugu yangu Muislamu, angalia dhambi hii ilivyobeba uzito mpaka inahitaji toba, wewe kusamehewa. Maulama wanasema kuna dhambi zingine Allah anakusamehe baada ya kuomba msamaha kwa mtu. Dhambi mojawapo ni dhambi ya kumsengenya mwenzako, kumtolea uzushi kwa watu. Hii dhambi husamehewa pale ambapo unamfuata yule mtu unamwomba msamaha, ama unamsema kwa mazuri kwa wale wale watu ambapo mwanzo ulimsema kwa mabaya. Subhanallah. Ndugu yangu Muislamu, Rasul sallam Katika moja hadithi anasema, unamjua mtu ambaye ni muflis? Muflis ni yule ambaye ameenda na sala na zaka na mambo yake mengine mema, subhanallah, lakini mwisho wa siku thawabu zake anapewa mtu ambaye alimsengenya, amemdhulumu, amechukulia haki yake, na mwisho wa siku anabaki hesabu yake yeye na zero, na bado watu ambao amewasengenya wanahitaji haki yao kutoka kwa yule mtu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamtupa mtu huyu katika moto wa Jahannam, kwani hakika hesabu yake imebaki na sifuri na hana mema tena, kwa sababu mema yake amegawa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, pale unapofanya mema, hifadhi mema yako, jichunge na kusengenya. Hakika usengenyaji ni mbaya. Dhambi yake Allah pia ameielezea katika Qur'an, na kama mwanzo nilivyoelezea kwamba sababu kuu ya watu kusengenyana ni dharau. Ndio maana Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaum, msidharauliane, yani wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, msifanye dharau. Hakika wale ambao mnaodharau huenda kwa ni bora kuliko nyie. Sababu ya pili ni dhanna. Dhanna inafanya wewe kumsengenya mwenzako. Allah pia anaisema jambo hili katika Qur'an, baada billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dha dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ndugu yangu Muislamu, sababu nyingine ya wewe kumsengenya mwenzako ni kumfanyia dhanna. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathira, jiepusheni na dhana nyingi. Jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhanna ni dhambi. Ndugu yangu Muislamu, tujiepushe na kumdhania mtu, hasa Muislamu mwenzako, unamdhania jambo ambalo ni baya. Pale unapomdhania mtu na ile kitu ulichomdhania hakufanya, basi huenda ikawa ni dhambi kwako. Subhanallah. Na wala msipelelezane. Hii ni sababu nyingine tena ya watu kusengenyana na watu kuonana wabaya na kudharauliana, kupelelezana. Waswahili wanakwambia pilipili usoila ya kuwashia nini? Wewe unakutakia nini kumpeleleza mtu ambaye ni Muislamu mwenzako na ndugu yako? Pale Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini ni ndugu, na suluhisheni jambo ambalo linakhtalifiana baina yenu, hakika nyinyi ni ndugu. Sasa pale unapomwona ndugu yako amekosea, basi mfate, mweleze, bwana, hili jambo sio ulivyofanya hivi na hivi, si ulivyofanya hivi na hivi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivi na hivi. Mwelezee, mpe ushahidi, mpe dalili. Hakika kama mwenye akili atakuelewa, na wewe huhitaji kumbadilisha moyo wake, kwani hakika hiyo sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kufikisha ujumbe. Na Allah anaendelea anasema, je, yupo kati yenu ambaye anapenda kula nyama ya nduguye aliyekufa? Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, mnalichukia hilo? Nani ambaye anapenda kula nyama ya ndugu yake ambaye amekufa? Basi hakika dhambi ya kumsengenya mtu ni kama vile unakula nyama yake, hakika ama hali ya kuwa yeye amekufa, yaani unakata nyama ya maiti unaila. Hii ndio dhambi yake, subhanallah. Na Allah anasema mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu. Pia Allah anasema katika Qur'an jambo lingine la ambalo ni muhimu kabisa inabidi tulielezee ni pale ambapo mmoja anajiona yuko bora zaidi kuliko mwenzake, Kwani hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Ndugu yangu Muislamu, jitambue pale ambapo unajiona wewe ni bora, basi kaa ukijua mbora mbele ya macho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anatakwa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na wanaume na wanawake, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Ndugu yangu Muislamu, wewe kuwa Mwarabu, wewe kuwa Mzungu, wewe kuwa Mwafrika, huna ubora wowote isipokuwa Allah ametuumba tujuane. Katuumba Allah na makabila tofauti, katuumba Allah na lugha tofauti, katuumba Allah na rangi tofauti, ili tu tujuane, tufahamiane. Shuuba manake ni matundu ama holes. Kabila fulani lina matundu ambalo kabila fulani huenda likaziba yale matundu ya kabila fulani. Hii ndio kwa maana ya kufahamiana na kujuana. Lakini baada ya kuumba yote haya, Allah anasema hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kati yenu, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua. Subhanallah. Ndugu yangu Muislamu, na nani ambaye anatakwa? Hakuna mtu anajijua anatakwa, ama hakuna mtu anajua mwenzake anatakwa kumzidi mwenzake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kwa ndugu zangu Waislamu, wewe jifaharishe siku moja tu. Nitakushauri siku ambayo wewe unataka kujifaharisha siku moja, pale ambapo utapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, pale ambapo utasema haumqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu. Pale ndio siku ambapo nakushauri uende ukafurahi, jitape. Hakika pale ndio siku ya hukumu yako na umepewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, sio duniani. Ndugu yangu Muislamu, duniani mtu hajui mwisho wake. Wangapi wamezaliwa Waislamu na wamekufa makafiri, na wangapi walikuwa Waislamu wameabudu wakaabudu wakaabudu na wakaabudu na bado wakafa aliyekuwa makafiri, na wangapi waliokuwa si Waislamu siku za mwisho wamekufa hali ya kuwa Waislamu. Ndio maana Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu haqqa tuqatih, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hii aya subhanallah anatuambia enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Na mwishoni anatuambia tusife aliyekuwa tukiwa Waislamu. Ana maana gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuambia hili? Ana maana ya kusema tujitahidi na kufanya mema na tuhakikishe kila jambo ambalo tunalifanya huenda ndio likawa mwisho wetu. Kila jambo ambalo unalifanya wewe huenda ndio kama mwisho wako. Swali swala yako kama ndio swala yako ya mwisho. Fanya mambo yako mema kama ndio mambo yako ya mwisho. Lala usingizi wako kama ndio usingizi wako wa mwisho. Kila kitu ambacho unakifanya wewe, kaa akilini ama kaa ukijua akilini mwako, huenda hilo jambo ambalo unalifanya ndio likawa jambo la mwisho kwako. Sasa kwa wale ambao wanafanya madhambi hali ya kuwa wamejisahau, huenda yale ndio akawa mambo yao ya mwisho. Subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Na haya ni mambo ambayo ni muhimu kabisa, ndugu zangu Waislamu. Napenda kuhusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, tuzingatie maneno haya ambayo nimesema, na Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.